Tenda kazi. Watu wengi wanahangaika na dini zao walizonazo, lakini hawakujui Yesu ndio wa kukuchomoa. Yesu ndio wa kufanya ufananie. Bila yeye hautoweza. Utakaa katika dini lakini ni mchawi. Utakaa katika dini vizuri, lakini utajishangaa siku ile ukakosa kibali mbele za Mungu. Kwa nini ukose kibali? La, shetani ni roho, imeweka viachilio ndani yako na vitoweza kuondoka mpaka umkiri Yesu na mwenyewe kwa kinywa chako kabisa, ukisema hakika ndiye mimi ni mwizi, lakini sifurahishwi na wizi huu, nataka nitoke kuanzia sasa, nikutumikie wewe baba yangu. Mimi ni jambazi, nataka nitoke kwenye ujambazi, sifurahishwi. Mimi ni kahaba, nataka nitoke kwenye ukahaba. Mimi ni tapeli, nataka nitoke kwenye utapeli. Mimi ni mchawi, nataka niachane na uchawi wangu, nikurudie wewe Yesu. Kwa kinywa chako mwenyewe unasikia kuugua ndani yako, unasikia siku ya baadaye, siku za baadaye ukakosa furaha, siku za baadaye ukasema hii kwa ajili ya kesho yangu ni hatari. Ukahaba huu unaotenda kwa ajili ya kesho yangu ni hatari. Utapeli huu unaotenda kwa ajili ya kesho yangu leo na kesho kutwa nikitoweka ni hatari. Sasa naweza nikajiona miongoni ya wajanja, kumbe ni miongoni ya wajinga wa kutokosa kutafakari, wa kutokosa kufikiri vizuri. Asubuhi ya leo mama, hakikisha kusema Yesu ninakuhitaji, Yesu ninakuhitaji, Yesu ninakuhitaji, uwe Bwana Mwokozi wa maisha yangu, kusudi mimi hapa ni maisha yangu yakupendeze. Bila Yesu maisha yako hayatompendeza, bali yatampendeza shetani, kwa sababu tunataka tuonekane machoni pa watu, na miongoni ya wengi wanasema lazima nisali, sije ikawa siku ile ya kuondoka nisipeleke wasiende, wasije wakakataa kwenda kunizika, wakasema huyu si mshirika wetu, tujue sijui alikuwa anasali wapi, si mshirika huyu. Wengi wanatamani waonekane siku ile ya kufa, watu wengi, alafu majira hayo hayo, majira hayo hayo wakisema watu wengi wamenizika vizuri, kiongozi wa sala akamwombea vizuri kabisa, mwanangu kalala. Lakini usitake haya, tamani wewe hata wamekuja kukuzika watu wawili au mmoja, lakini roho yako ipokelewe mbele za Mungu, roho yako ipokelewe mbele za baba yako, wala usifurahie kuzikwa na walevi wenzio wengi kabisa wako pale msaba kwenye ile sikukuu yako. Usifurahie wachawi wenzio wengi makundi na makundi kuja pale kukuzika. Usifurahie waganga wenzio, matapeli wenzio wote wakaja pale kukuzika. Watakusema mahali pale, ungari ndio uishaondoka, watakusema mabaya yao. Je, moja kwa moja shetani atakupokea? Asubuhi ya leo mahali uliko useme sina cha kusubiri subiri, kwa sababu kesho yangu sijui. Ni majira haya haya nimkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Sitamani. Nasema haya, vijana wenzangu wengi sasa wako katika mikono ya shetani, wamefanya yaliyo mabaya shetani. Hata sasa wengine wako magerezani, wengine wako vituo vya polisi. Hawa watu ndo walikuwa wanajiona wajanja sana. Kumbe wewe ujanja ulio nao si ujanja wa akili, ujanja ulio nao ni ujanja wa shetani. Yeye ana kazi nyingi nyingi, yeye anatamani maisha yako yote umtumikie yeye, lakini wewe kama ni mjanja kweli kweli, kwanza jitazame, useme hivi nilivyo mimi ni Mungu, mpaka nimekuwa umri huu nilio nao ni Mungu. Wengi waliumwa malaria, waliumwa, walipata matatizo mengi wakaondoka, lakini mimi bado ningali naishi. Ni Mungu aliye juu. Tibili kuanzia sasa Nagairi mabaya yangu yote niliyokuwa nayatenda, kuhakikisha maisha yangu yaliyobakia yakimpendeza Baba.